Dada mmoja umevaa, ni mwanamke, ni kama umevaa, ni kama suti hivi nyeupe, lakini umezaliwa mwezi wa pili. Ni kama suti nyeupe hivi. Suti, kama suti. Kama suti, kama sijui ni gauni lile. Lakini umevaa koti pia kama jeupe hivi. Umezaliwa mwezi wa pili. Aha. Kaja mwenyewe. Pandishe juu. Koti jeupe. Eh? Koti jeupe au koti la blue?
Mimi baba.
Eh? Changamka, changamka, upako wa mwaka usio wa kawaida wewe. Eh?
Baba.
Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa pili tarehe 2.
Mwezi wa pili, mwezi wa pili tarehe 2.
Tarehe 2. Tarehe 2 mwezi wa pili baba.
Oh. Na wewe? Na wewe mwezi gani?
Mwezi wa pili tarehe 22.
22 mwezi wa pili. Na hiyo 2 mwezi wa pili. My God, my Lord. Hey. Joe. Mighty God. Eti mimi nawafahamu. Eti mimi nawafahamu.
Hapana.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nakufahamu.
Hapana.
Hapana.
Mnafahamiana?
Hapana.
Simjui baba.
Hamfahamiani? Eh?
Simjui baba.
Eh?
Simjui.
Sema fire.
Fire!
Sema fire of Jesus.
Fire of Jesus!
Woo! Woo! Wewe
Yesu.
dada, huyu kazaliwa mwezi wa pili tarehe 22, huyu tarehe 2 mwezi wa pili. Wote wamezaliwa mwezi gani? Mwezi wa pili. Na wewe mwezi gani? Mlete huyu. Ona huyu amevaa koti jeupe. Wewe mwezi gani umezaliwa?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Wote mwezi wa pili wamezaliwa. Sasa hapo ndio napapendaga sana hapo sasa. Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Ah, unaona eh? Huyu dada wa katikati. Huyu dada wa katikati. Huyu wa katikati huyu ndio naona Mungu anamgusa kipekee. Lakini wewe unaguswa kwa sababu naona dada mzuri, unaonekana kwa nje unapendeza. Lakini kuna pepo linasema utateseka kwenye ndoa yako.
Kweli baba.
Mme yuko wapi?
Sina mlishaachika baba.
Ulishaachika.
Ndio.
Kuna pepo mlembo, lakini kuna pepo linapiga ndoa yake. Wewe unafunguliwa sasa hivi.
Ni wanaume wananichumia, wananiacha, wananidai vitu vingi, wanashindwa, wananiacha.
Wanaume hao, uwe na msimamo mwaka huu, na nakufungua utapata mme anayeeleweka.
Ndio. Amina baba, asante Yesu.
Kama unaamini sema amina.
Asante Yesu, amina.
Nikufungue wewe, nianze na wewe.
Amina baba.
Jini maaba kufa kwa damu ya Yesu. Sema amina. Njoo. Umeona upande ule kule yuko mwanaume amezaliwa tarehe kama umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
22. Nenda pale katikati pale. Pale. Upande huu. Kuna mwanaume kazaliwa tarehe 22. Nenda tu. Utashangaa hapo. Tarehe ngapi?
22.
Sema 22.
22.
Sema wewe uliyezaliwa tarehe 22.
Wewe uliozaliwa tarehe 22.
Njoo haraka.
Njoo hapa.
Yuko upande huu. Tarehe 22. 22. 22. Oh my God. Woo! Sema upako.
Pako.
Sema tena fire.
Fire.
22. Yuko mtu mmoja amezaliwa tarehe 22, mwanaume. Sema wewe.
Wewe.
Oh, niendelee kutabiri.
Tabiri nabii wa Mungu.
Niendelee kuwasha moto. Nimalize na wewe. Nyosha mikono yako juu. Safisha sura yako. Safisha sura yako mara tatu. Mara tatu.
Huyu ana mambo mengi sana makubwa huyu. Pita hapo. Kamguso yule wa pale. Yule baba pale, yule mweupe yule pale. Kavaa shati ya rangi moja kama rangi ya
Nabii wa Mungu, ulivyotabiri tarehe 22 kuna baba amedondoka hapa chini anaunguruma kama simba.
kadondoka, mwacha adondoke.
Kadondoka huyu hapa.
Ulifikiri utani, wacha adondoke pale, akizinduka atatuambia nini kimemwangusha. Yule pale, yule mweupe pale. Eh? Mlete, mlete tujionee jamani. Unabii umemwangusha. Sema amina. Wewe pita kule. Nguvu ya Mungu ikitembea hakuna mtu anayekaa. Mlete huyu aliyeanguka huyu. Mlete uone unabii unaangusha mtu. Pandishe juu. Simama juu. Simama juu. Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe unayenguruma ni nani?
Nimeagizwa ni mwaribu. Nimeagizwa ni mwaribu.
Fungua macho yako wewe uliyeagizwa ni kumwali.
Ni mwaki.
Fungua macho yako. Umeagizwa nini? Umeagizwa nini?
Ana nyota kubwa ya utajiri ndani yake.
Ana nini? Simama juu. Tii sauti.
Ana nyota kubwa, nimeagizwa ni mwaribu.
Umeagizwa umharibu kwa nini?
Ni mwaribu. Hataki afanikiwe hata kidogo.
Umeagizwa. Fungua macho yako, simama juu mwenyewe.
Ndio.
Umeagizwa nini?
Ni mwaribu.
Umharibu. Umemharibuje sasa?
Nimefukiza nyota yake makaburini.
Makaburi ya wapi?
Makaburini.
Ya wapi?
Makaburini. Makaburini.
Mwaka gani?
Makaburini.
Rusha moto haraka, rusha damu ya Yesu. Ashindwe kwa damu ya Yesu. Achia nyota yake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Muinue tayari. Yes Lord. Simama juu. Eh? Sogea hapa. Wewe nani?
Nicholas.
Hawa ndio waliokuwa na kuombea. Wewe nani unaitwa?
Nicholas.
Nicholas.
Ndio.
Nini kimekutokea?
Hata sijui.
Hujui vipi?
Sherehe kwa nini?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa upande huu.
Ulikuwa
Nimekaa upande huu.
upande huu.
Ndio.
Nikasemaje sasa? Nini kilitokea ukaanguka? Ha? Usiogope sasa. Nilisema nini mpaka ukaanguka?
Mara ya kwanza nakumbuka ulisema ya kwamba naomba ukapokea upako wa utajiri. Nikadondoka chini upande huu.
Nilikugusa mimi?
Hapana.
Sijakugusa.
Ndio.
Okay, Alafu mara ya pili.
Mara pili tena kuna mtu alikuwa hapa mbele. Ukasema mara pili ukasema utaenda kuinuka. Kuna watu wataenda kuinuka mwaka huu. Nikadondoka tena mara pili. Ndio.
Sasa eti umesema kwamba nyota yako, nyota. Sasa sielewi nyota maana yake nini. Lakini wewe umesema nyota yako imewekwa makaburini. Alafu huyo mtu ametumwa kukuharibu, si ni pepo ametumwa kukuharibu. Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe unayenguruma ni nani?
Nimeagizwa ni mwaribu. Nimeagizwa ni mwaribu.
Fungua macho yako wewe uliyeagizwa ni kumwaribu.
Ni mwaki.
Fungua macho yako. Umeagizwa nini? Umeagizwa nini?
Ana nyota kubwa ya utajiri ndani yake.
Ana nini? Simama juu. Tii sauti.
Ana nyota kubwa, nimeagizwa ni mwaribu.
Umeagizwa umharibu kwa nini?
Ni mwaribu. Hataki afanikiwe hata kidogo.
Umeagizwa. Fungua macho yako, simama juu mwenyewe.
Ndio.
Umeagizwa nini?
Ni mwaribu.
Umharibu. Umemharibuje sasa?
Nimefukiza nyota yake makaburini.
Makaburi ya wapi?
Makaburini.
Ya wapi?
Makaburini.
Ni kweli umeharibiwa nini? Unasoma shule?
Nimemaliza chuo.
Chuo?
Ndio.
Chuo gani?
Sauti.
Sauti.
Ndio.
Okay. Na unafanya nini sasa?
Sasa hivi sina kazi.
Una.
Ndio.
Sawa, msomi wa chuo. Amina.
Na kuanzia leo umefunguliwa. Amen.
Amen. Amen.
Hakuna atakaye kuweza tena kwa jina la Yesu. Mwache alale hapa kidogo. Amen. Dada, njoo. Unabii wako umefanya kitu.
Amina.
Amen.
Amina.
Muinue. Shika tumbo lako. Kandamiza tumbo lako. Shika tumbo lako kabisa.
Nabii wa Mungu saizi amejitambua huyu kaka, anasema amezaliwa tarehe 22.
Huyo.
Tarehe 22 ndio.
Tulia, tulia kidogo. Nabii una nguvu. Okay, nakuja. Sasa watu wanashangaa. Unajua tatizo, watu wanashangaa. Mbona ni kitu kidogo hiki kwa Mungu? Napiga x-ray hapa, CT scan, ultrasound. Unaona hii x-ray hapa?
Sioni.
No?
Sioni.
Unaona hii ultrasound?
Nimefanyiwa ultrasound.
Umefanyiwa?
Nilipigwa nani ultrasound kunifanyia operation.
Ultrasound. Ulifanyiwa? Wakasema una nini?
Nilikuwa nimejifungua kwa operation.
Umejifungua. Kwa operation.
Ndio.
Si ndio mimi naiona ultrasound hapo umepigwa, na mimi nayo ya kwangu na ya kwake wanayo. Utafanyiwa operation.
Amina, amina.
Inatosha. Eti njoo njoo njoo.
Cha kushangaza nabii wa Mungu ni tarehe ile ile aliyozaliwa huyu dada, na yeye ni tarehe 22 mwezi wa pili.
Njoo njoo. Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Kwa sauti.
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Na wewe?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Na wewe?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Na wewe?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Umezaliwa tarehe ngapi?
22 mwezi wa pili.
Kwa sauti kaka.
Nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa pili.
Na wewe mama?
Tarehe 22 mwezi wa pili.
Wewe. No. Hebu angalie vizuri. Msalimie.
Amina.
Ongea kabila yako.
Mimi ni Mpogolo.
Pogolo.
Mimi ni Mjita.
Huyu nikimwangalia, ukija ukaangalia mzunguko, utagundua kuna kitu fulani cha ukoo, cha familia, cha ukoo wa mbali kinafanana. Sema amen. Sasa leo mnafunguliwa. Sema amina.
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 Mshike mkono wa kulia. Baba anawafungua wote kuanzia leo. Huyu hatazaa kwa operation tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Utazaa watoto wengi wa kutosha kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wewe kuanzia leo hakuna atakaye kufunga tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Korapas. Huo ni upako wa mwaka mpya. Na wewe naifuta kesi yako kwa jina la Yesu. Hautaonewa tena kwa jina la Yesu. Mchawi hatagusa mke wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe uliyevaa koti la kijani hutakandamizwa tena kwa jina la Yesu. Leo Bwana amekukumbuka, nawe pia jiunganishe. Bwana amekukumbuka leo. Pokea upako wa kuwa na kampuni yako. Sema amina.